Tunapoongelea mapinduzi ya aina yote ile, siku zote mapinduzi yanaanza na elimu, kwa sababu bila ya elimu hauwezi kujua kama unatakiwa kufanya mapinduzi, na pia ni vigumu kujua uanzie wapi kufanya hayo mapinduzi. Ninachomaanisha ni kwamba serikali za nchi za Kiafrika kwa kuendelea kutumia mifumo ya elimu ya kikoloni zimethibitisha kwamba haziko tayari kusaidia wananchi wake kupata elimu inayofaa kuweza kukabiliana na hali ya maisha ya sasa na kuwaweka huru wananchi wake kutoka kwenye utumwa wa kiakili ambao mfumo wa elimu ya kikoloni tunaotumia hadi leo hii ulitengenezwa kwa maksudi ili kutufanya Waafrika tuwe watumwa wa kiakili. Na hadi leo hii serikali za nchi za Afrika hazijaonyesha dalili zozote za kutaka kubadili mfumo huo wa elimu ya kikoloni. Lakini kwenye nchi ya Kenya, ndani ya mkoa wa Nakuru, wanaharakati na wanamapinduzi wa Kiafrika wamefanikiwa kufungua shule ya Kiafrika ambayo inaitwa Afrocentrism, ambayo shule hiyo inazingatia viwango vyote ambavyo mtoto wa Kiafrika anatakiwa kuvipata ili awe mwananchi bora kwa sasa na baadaye. Shule hiyo inafundisha watoto wa Kiafrika kujua historia yao, thamani yao na ubora wa mazingira yao. Kwa kifupi, elimu wanayoipata watoto wao wa Kiafrika inawafanya kuwa huru, kujipenda na kupenda mazingira yaliyowazunguka, tofauti na elimu ya serikali ambayo inatumia mfumo wa elimu wa kikoloni ambayo inafundisha watoto kujichukia na kuchukia mazingira yaliyowazunguka, na ndio maana watoto hao wakimaliza shule wanafikiria kukimbia nchi zao na kwenda kwenye nchi za watu. Kwa hiyo wewe kama unataka mtoto wako apate elimu bora na sio bora elimu, fanya juu chini mtoto wako ajiunge kwenye shule hiyo ambayo inaitwa Afrocentrism, na hivyo ndivyo jinsi ya kuunga mkono mapinduzi ya kweli. Pia taarifa nyingine kutoka Kenya inasema kuwa nchi ya Kenya imegundua kuwa madini aina ya coltan yanapatikana kwenye nchi ya Kenya, na madini aina ya coltan yanatumika kutengeneza betri, magari ya kisasa yanayotumia mfumo wa umeme. Pia madini hayo yanatumika kutengeneza aina zote za simu za kisasa, smartphone, iPhone. Na kwa maisha ya sasa, ili nchi iweze kuendelea vizuri kiuchumi, inahitaji madini haya ya coltan. Kwa hiyo nchi ya Kenya tunategemea kuendelea kufanya mapinduzi makubwa kwenye upande wa kiuchumi pia. Pia nchini Uganda kuna taarifa inayosema kuwa serikali ya nchi ya Uganda imefanikiwa kujenga kiwanda cha kutengeneza magari ya kisasa yanayotumia mfumo wa umeme. Kiwanda hicho ambacho kinaitwa Kiira Motors kilianza kujengwa mwaka 2019 na kumalizika mwaka 2023, ambapo hivi karibuni kimeanza kufanya kazi na viongozi wa nchi mbalimbali za Afrika wameanza kutembelea kiwanda hicho chenye malengo ya kumaliza changamoto za usafiri kwa nchi za Afrika. Na hivi karibuni rais wa nchi ya Botswana Mokgweetsi K Masisi alitembelea kiwanda hicho kinachopatikana nchini Uganda. Nchini Chad pia kuna taarifa inayosema kuwa rais wa nchi hiyo ya Chad Bwana Mahamat Idriss Déby hivi karibuni ametembelea nchi ya Urusi na kujadiliana mambo ya kidiplomasia na Rais Putin kuhusu maendeleo na mahusiano ya nchi hizo mbili. Rais huyo ambaye aliingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mwaka 2021 baada ya kifo cha baba yake Idriss Déby. Na nikumbushe kwamba nchi ya Chad ni moja kati ya nchi ambazo zinatawaliwa na Ufaransa, na kwa kitendo cha rais huyo kwenda kufanya mazungumzo na Rais Putin inamaanisha kwamba nchi ya Chad pia inataka kujitoa kwenye utumwa wa nchi ya Ufaransa. Nchini Burkina Faso kuna taarifa inayosema kuwa Captain Ibrahim Traore amefungua rasmi mitambo ya kutengeneza madini kwenye nchi hiyo na amekaribisha nchi zote za Afrika zinazotaka kupata huduma hiyo ya kutengeneza madini ziweze kwenda kwenye nchi ya Burkina Faso na kupata hiyo huduma kwenye kiwango na ubora unaotakiwa. Nikimnukuu Ibrahim Traore amesema kuwa hiki kitendo cha kutengeneza hizi mashine ndiyo mapinduzi ya kweli. Mashine zote zimetengenezwa hapa Burkina Faso, na kama sijakosea nchi ya Burkina Faso ni nchi ya pili kwa Afrika kutengeneza mitambo ya aina hii. Katika mashine zote hizi hakuna hata mashine moja iliyotolewa nje, ila mitambo yote imetengenezwa hapa hapa Burkina Faso. Mwisho wa kumnukuu. Sherehe za kufungua rasmi kiwanda hicho cha madini zilifanyika kwenye mji mkuu wa Burkina Faso unaitwa Ouagadougou. Ni hayo tu kwa leo. Afrika tupo pamoja.
Wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Awulethu umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Awulethu umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Awulethu umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami,
Namba yakho besicela ukuthi uzosendela le video, angazi noma uzokwazi usendela yini le uGamela bekhuluma yona yona.
umshini wami, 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 umshini wami we baba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Siyabonga bakwethu, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Thank you very much.